Abana b'Imana.
Ninafurahi sana kuona mchungaji wenu ana wakati wa kusifu unamwona kwenye vyombo kule.
Ati ndashima Imana kubona umurongozi wanyu mu mwanya wo guhimbaza agenda kuvuza ivyombo.
Nimemwona mchungaji mwingine wa Nigeria,
Narabonye uwundi mu pastori wo muri Nigeria,
mwimbishaji na mwimbaji mzuri sana.
umuririmbisha kandi umuririmbyi mwiza cyane.
Wakati wa kumwabudu Mungu ni wakati wa kujisahau jinsi ulivyo.
Igihe cyo guhimbaza Imana ni umwanya wo kwiyibagira ukuri,
Mpe Mungu huduma inayostahili.
Imana icyubahiro cyayo.
Tunaishi kwa ajili yake.
Tubayeho ku buntu bwayo.
Wenzetu Afrika wanalala maiti kila siku,
Abandi muri Afurika ni biziga buri munsi, ariko twebwe turi hano turarya, tubayeho neza.
lakini sisi tupo hapa, tunakula, tunakunywa, tunaishi vizuri. Cha kumrudishia Mungu ni nini zaidi ya kumsifu na kumtumikia?
Mbega twosubiza Imana iki?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna sadaka inamtosha zaidi ya roho yako kunyenyekea na kumtumikia.
Ntashikanwa ibereye Imana kuruta umutima wawe kugira ngo ukorere Imana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi niendelee na mambo mengine.
Tutarandiye kure, reka ngende n'ibindi bikorwa,
Naona ingalao
ariko
Roho Mtakatifu ametukaribia karibia kidogo.
ndabona ko Mpwemu Yera yari hafi gatonya.
Haleluya.
Amen.
Nilisikia niseme hivi usiku wa leo.
Niyumvise ko novuga uku kuri muri iri joro ry'uno munsi,
Ndugu Vianney yuko hapa leo.
ati Pastor Vianney bari hano uno munsi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilipenda niseme kwamba
Nagomba mvuga uko
Jumapili nimewayumbisha sana.
kuwa Mungu heze narabayumvishije.
Watu wametangaziwa mara hivi mara hivi, anakuja anakuja.
Abantu bahawe amatangazo bari mu kuza bimeze uku,
Mpaka watu wanaangalia na wanasema mpaka huyu mhubiri afike ni hatari kweli.
ati abantu bararabanye ati mbega uyu muvugabutumwa wewe ko adashika.
Kwa kweli mnisamehe
Mu by'ukuri mumbabarire,
endapo kuna mtu yeyote ambaye alihangaika mawazo yake,
nimba hari umuntu yoba yahangayitse mu byumviro byiwe, mumbabarire.
naomba anisamehe. Nimetumika asubuhi,
Nakoze agatondo,
ngoja niseme tu kwamba
reka mvuge ko
Bwana Yesu ameniita kwa neema.
Yesu yampamagaye ku buntu.
Nimekuwa mwinjilisti, siku nyingine akanipaka mafuta kuwa mchungaji.
Nabaye umuvugabutumwa, ikindi gihe ansiga amavuta yo kurongora ishengero nk'umupastori, ariko ku mfashanyo y'Imana ibuvira muri Kongo
Kwa msaada wake Mungu, pale kwetu Uvira nimefungua kanisa mbili,
natangujeho amashengero abiri,
na pale hizo kanisa mbili imekuwa ni paruasi.
kandi izo shengero zibiri ubuye n'amaparuwasi.
Niko mchungaji wa paruasi pale.
Ndi umupastori muri Kongo w'iparuwasi.
Kwa msaada wa Mungu tumeenda Tanzania,
Ku bushobozi bw'Imana nagiye muri Tanzania,
tukafungua kanisa pale Kigoma katikati ya misikiti tatu.
hagati mu misigiti hajya mu Basilamu twuguruye ishengero i Kigoma.
Hadi sasa niko mchungaji kiongozi pale.
N'ubu ndi umupastori ndongoye iryo shengero.
Nimefika Amerika nikamuuliza Bwana, unasemaje?
Nashitse muri Amerika ndabaza Imana ati uvuga iki?
Ninaanza kanisa, unasemaje?
Ntangura ishengero cyangwa uvuga iki?
Mungu akasema hapana.
Imana iravuga ati oya,
Watu wamerudi nyuma.
abantu basubiye inyuma cyane,
Kanisa utaifanya, unaweza kuanza kwenye state moja, watakuwa ni wale watu wa state tu.
ishengero uzorikora. Ati ushobora gutangura ku isiteti bakaba ari abantu baho nyene muri siteti imwe,
Sasa ukafanya kanisa la hewani.
ariko mama ndakugire umupastori w'ishengero ryo mu kirere.
Kwa hiyo jamani, tumefungua hapo hewani.
Mu kirere twuguruye ishengero.
Kwa lugha nyingine ya Kirundi wanasema umurongo.
Warundi wanasema online.
Hapo tulianza huduma ya hewani ikapewa jina la Mungu kuwa ni Mlima wa Mizeituni.
Twatanguye iryo shengero ryo mu kirere online, ariko Imana iduha izina yuko ari umusozi wa Mizeituni.
Na hapo tumekusanyika na watu wa Canada, watu wa masteti mbalimbali ya Amerika,
Dukorana n'abantu bo muri Canada mu masiteti atandukanye ya Amerika,
watu wa Europe,
abantu bo muri Europe, abantu bo muri Afurika.
watu wa Afrika. Kwa kweli tumemshangaa Mungu namna alivyo.
Imana yadutangaje uko iri.
Mungu aliyemponya mtumishi wa akida,
Imana yakijije umukozi w'umusirikare akomeye,
ile ilikuwa online ya hatari.
Ico gikorwa cari ca online ikomeye.
Akida akasema usingoje kusumbuka Bwana.
Uwo musirikare aravuga ati ntiwirirwe urigora,
Kwanza mtu kama mimi utaingia wapi kwanza?
none iwanje nka jewe umuntu umeze ukuye woyinjiraho gute?
Ninavyokuona wewe ni wa ajabu.
Uko ndakubona wewe urakomeye,
Unatosha kusema neno moja tu.
naho wovuga ijambo rimwe gusa birahagije.
Huyu mtumwa aliye mautiuti anaweza kuwa mzima.
Ati uyu muntu wanje agomba gupfa yokira.
Bwana Yesu akamwambia nenda utendewe kama ulivyoamini.
Yesu aramubwira ati genda ukorerwe nk'uko wizeye.
Alipofika nyumbani akamkuta mtu ambaye alikuwa mautiuti anakunywa uji mawe.
Ageze muhira wa muntu yari hafi gucikana asanga atanguye kunywa akabuyi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu alionekana tayari yuko pale alipo yule mtu.
Yesu aho yariko avugana n'uyo muntu byabonekanye ko aza yashitse mu kibanza c'urwaye.
Ndio maana usiwe na tabia ya kutoa vimaneno mbio mbio ya kuchafua kazi ya Mungu.
Nico gituma n'ubu umuntu wihuta gukura amajambo mu kanwa yonona igikorwa c'Imana.
Utakuja kujikuta unagombana na Mungu bila kujua.
Uzohava usanga uhaye urwana n'Imana atavyuzi.
Kwa sababu hiyo huduma tunayoifanya huko hewani
Kuko ico gikorwa dukorera mu kirere,
aise ni ajabu, wala mwanadamu asijisifu.
ntihagire umwana w'umuntu yociratira ico gikorwa.
Ni neema kubwa ya ajabu kubwa.
Ni ubuntu bukomeye bukomeye cyane.
Watu tunakusanyika pale mamia.
Aho kuri uyo murongo tuje ko abantu amajana,
Tunakusanyika tunaomba na kufunga, watu hatuonani.
tugasenga tukisonzesha kandi tutabonana.
Hata siku 7 hatuonani, lakini tunaomba, ni ajabu.
Iminsi indwi atabona uwundi muga tugasenga bikomeye, kandi Imana ikagendera abantu bayo.
Na Bwana Yesu anawatembelea watu wake. Bwana Yesu anajibu mahitaji ya watu wake.
Yesu akishura inyishu y'ibibazo.
Bwana Yesu anawaponya wagonjwa.
Yesu agakiza abagwaye.
Bwana Yesu anaponya wenye ukimwi.
Yesu agakiza abantu barwaye sida.
Bwana, na tunawaambia nenda upimwe.
Tugaca tubabwira ati genda wipimishe.
Anakwenda kupimwa, wanamkuta hakuna.
Agiye kwipimisha agasanga nta ndwara afise.
Bwana Yesu anaponya wenye kansa, wenye kisukari na magonjwa ya kila namna.
Yesu akiza abantu barwaye igisukari na kanseri n'izindi ndwara zitandukanye.
Tunafanya huduma kila siku iendayo kwa Mungu.
Dukora igikorwa online buri munsi, twigisha ijambo ry'Imana,
Tunahubiri neno la Mungu na tunaombea wagonjwa na wenye mahitaji.
tugasengera abarwaye n'iyindi mitwaro.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Umwami rihabwe icubahiro.
Na tunakutana mara moja kwa mwaka.
Hanyuma tukongera tukagira igikorane rimwe mu mwaka.
Tunakuwa na mkusanyiko sasa, tunaonana ana kwa ana.
Aho ni ho dukora igikorane tukabonana amaso mu yandi,
Na tunafanya siku 6 hapo.
tukahamara iminsi 6 muri ico gikorane,
Siku 3 bila kula bila kunywa.
iminsi 3 atakurya atakunywa, turi ku mavi.
Tunakuwa kwenye magoti. Na baada ya hizo siku 3 tunakuwa na mkutano wa hadhara.
Inyuma y'iyo minsi 3 tukaca tugira igikorane rero cyo ku mugaragaro.
Mwezi wa 8 tulikuwa Missouri pale.
Mu kw'umunani guheze twari muri Missouri,
Kwa kweli tulibarikiwa sana.
twarahezagiwe cyane,
Tulikuwa kama watu 560 pale.
twari abantu bagera 560.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana akaniambia fanya hivyo.
Imana irambwira ati kora uko.
Na ameniambia kabla ya kuanza huduma
Hanyuma arambwira ati utaratangura igikorwa
nikujulishe kwamba hilo kanisa liko hewani.
ngomba ndakumenyesha ko iryo shengero riri mu kirere,
Umekaribishwa na wewe hapo.
nawe mu kirere urahawe kaze.
Sasa kabla sijaenda kabisa huko,
Ntarashika iyo hose ngomba kuvuga ati
nataka kusema tu kwamba Mungu akaniambia sasa umetaka kufanya huduma ya kanisa linaloonekana pia.
Imana imbwira ati ubu rero hagomba hagereho ukora ishengero riboneka,
Itakuwa ni makao makuu ya mlima wa Mizeituni.
ahantu hazoba icicaro gikuru c'iryo shengero ryo mu kirere.
Mungu akanitoa Vermont nikaenda Missouri.
Imana inkura mu ntara ya Vermont intwara muri Missouri.
Nimefika hapo mwezi wa 7.
Aho nahageze mu kwindwi, aho nyene ni ho twatangura ishengero igihe cy'igikorane, igihe mwantumira mu gikorane,
Na hapo tumeanza kanisa. Wakati ule wa mkutano mliponialika, nilikuwa ndo nimeanza mkutano wiki hii, nimeanza kanisa.
niyo ndwi nari ntanguyemo ishengero.
Wapendwa, nilishindwa kuja.
Ati bakundwa narananiwe ingene noza.
Nikasema jamani, mimi ndo nimeshatangazia watu kwamba kanisa inaanza tarehe hii hapa.
Ati nari namaze gutangariza yuko tugomba gutangura ishengero.
Na sasa kanisa inaanza.
Ishengero ritanguye,
Kisha wananiona wiki ile ingine mchungaji yuko wapi?
Ameenda kwenye mkutano.
Hanyuma mu yindi ndwi bace bambona nasimbiye mu kindi gikorane.
Jamani, mnaona vingeenda kweli?
Mbega inshuti zanje, mubona byari gufatana neza?
Vilikuwa vigumu.
Byari bigoye.
Nikasema muniite wakati mwingine nitakuja.
Nca ndabamenyesha ati mumpamagare n'ikindi gihe nzoza.
Sasa hii huduma ambayo niko nayo hapa leo mbele zangu,
Iki gikorwa ndi mfise hano uno munsi,
huwa ninaanza Sunday namaliza Sunday nyingine.
ntangura uwa Mungu nkaheza uwundi wa Mungu.
Lakini nikamwambia mchungaji kusema nichukue Sunday zote mbili mchungaji hakuagi
Ndabwira umukozi w'Imana pastor, ariko ishengero rikitanguye mara indwi 2 ntaboneka biragoye.
ni vigumu pastor. Kumbe uache nihubiri asubuhi huko,
Rero nundeke manze nkora igikorwa ino muri Missouri,
munitafutie ndege, nikimaliza huduma tu na kuja jioni nitatumika.
mundonderera indege yihuta mpeze igikorwa ino muri Missouri tuza muri Virginia.
Hapo ndo shetani alicheza mpira.
Aho rero Satani niwe yadukiniye umupira.
Jamani, nilifanya huduma nikamaliza saa 6 na dakika 16.
Narakoze ibikorwa mu ishengero, saa 6:16 nari ndangije ibikorwa byose.
Na kutoka hapo na kwenye airport ni kama dakika 25.
Mu minota 25 twari tugeze kuri airport.
Ilikuwa nifike bila tatizo kabisa.
Nari gushika aho kuri airport atangorane n'imwe.
Lakini nimemaliza, nafika mlangoni,
Mpejeje ngiye gusohoka ngeze ku muryango,
mtoto mwanamke mmoja alianza kulipuka na mapepo. Anakuja mpaka kwa mchungaji. Jamani,
ati ubwo nyene ndi ku muryango, umuntu araripuka n'amadayimoni atangura kunsanga ku muryango yongeze.
nakuwa naangalia watu. Na mchungaji hauwezi kwenda hivyo na pepo.
Abantu bavuga ati mupastori ntushobora kuva ku gikorwa.
Narudia tena, toka pepo, toka pepo, toka pepo.
Hanyuma ndasubira ntangura gukemera amadayimoni, vamo vamo.
Safari kwanza ninaisahau nakuwa kwenye mapepo.
Nca nibagira urugendo narimo ngaruka gukemera amapepo.
Huduma hii ni ngumu.
Iki gikorwa kiragoye.
Wapendwa, nilipomaliza huduma kuangalia saa, oh, turuke, turuke.
Bakundwa, mpejeje igikorwa kuraba isaha ya bo tugende ku ndege rero.
Unakuwa unaona matala kama unaiambia, matala ready, toka twende.
Turi mw'ibarabara twavuga ati wa matara ugurura turengane, ati birakomeye.
Ni hatari. Nilifika na dakika inakosa dakika 40.
Narashitse hasigaye iminota 40,
Wakasema hapana,
ngeze ku kibuga bavuze atoyaye,
reporting time yetu ni saa 1.
ati isaha irenganye utarashika basi.
Hamkuona jinsi nilisikitika? Nilisikitika sana.
Ati narababaye uwo munsi cyane,
Nikajaribu kubembeleza, haikuwezekana.
ndagerageza kwinginga ntibyashoboka.
Wapendwa, naomba mnisamehe.
Ndasabye kandi mumbabarire, ndabakunda,
Ninawapenda. Mimi ni mtumishi wenu.
je ni umukozi wanyu, n'uwundi munsi mumpamagare.
Hata wakati mwingine muniite.
Haleluya, piga mikono, haleluya, amen.
Kwa kweli
Hiyo ni ahadi nzuri.
naomba tu ukiri neno moja kuwa umenisamehe.
Ati wovuga ijambo rimwe yuko umbabariye,
Kwa sababu watu nimewachanganya sana.
ati abantu nsa n'uwabacanganije rwose.
Kama tangu tulingojaga mahubiri, huyu mama huyu ni hatari.
Ati kuva aho twarindiriye abavugabutumwa rero biza byarenga.
Wapendwa, ni mapito watu wa Mungu tunayapitia.
Bakundwa, ni inzira ducamwo abakozi b'Imana.
Asante kwa kuwa unanisamehe.
Urakoze kumbabariye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba uandike zile namba za Murongo.
Wandike inamba dukoresha za online.
Inaitwa Mlima wa Mizeituni. Andika kwanza Mlima wa Mizeituni.
Andika ijambo Mlima Mzeituni.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Andika namba zake.
Wandike nimero
Andika 7.
7
Fanya 7 tena.
7 2 7 7 4
Andika 4. Andika 2.
2
2 tena.
2
Fanya 0.
0
Andika 4.
4
Andika 0 0 0 0 mara 3.
0 0 0 3 times.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kisha unaipiga hiyo namba.
Aho uhejeje gushyiramo izo namba uca uhamagara,
Baadaye utasikia inaongea, wanakuambia weka kode.
hanyuma bakubwiye ati shyiramo code namba, andika iyo code 7 6 1 9 0 3 0
Andika kode. Andika 7. Andika 6. Andika 1. Andika 9. Andika 0. Andika 3. Andika 0. Weka dieze mwisho, pound.
Shiramo kajya ka amakapambe.
Huyu dada amesikia kweli? Mimi nasema Kiswahili na nasema Kirundi.
I'm speaking in, do you understand
Sijui kama wamesikia.
I understand.
Swahili?
Yeah, we, no, I don't understand.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
I don't.
Jamani, tunakukaribisha. Watu wengi wanakuwa wepesi kuchafua.
Turaguhaye kazi. Hariho abantu benshi babaho mu gucafura.
Hiyo mirongo mwangalie, ni siku za mwisho. Biblia inasema kutakuja watu wenye kufanana ni manabii, ni watu wa Mungu, kumbe wanakuja kuwadanganya watu. Jamani, muangalie nyinyi.
Ati abantu basaba bavuga ngo iyo mirongo, iyo mirongo murabe mugabe n'igihe c'iherezo.
Usiwe mwepesi wa kuchafua huduma.
Ntube uwihuta gucafura igikorwa,
Unaweza kujikuta unapambana na Mungu, sio mwanadamu.
waba usanga uhabigwana n'Imana.
Hapo watu wengi wanaokoka na watu wa Mungu wanapata faraja nzuri hapo.
Abantu barahakirizwa, abantu bakahahumurizwa.
Tunakukaribisha.
Turaguhaye kaze.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunakutana Monday, Wednesday, Thursday, Saturday
Twama duhura kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa kane, kuwa gatandatu,
saa 2 za usiku
isaha 2 mu masaha ya New York.
majira ya New York. Tuesday, Friday, Sunday tunakutana saa 6 kwa ajili ya wengine ambao ni wafanyakazi, saa 6 za usiku.
Kuwa kabiri, kuwa gatanu, kuwa Mungu niho twinjira ku murongo isaha 6 z'ijoro.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo unaweza kuingia hapo, haujakatazwa kuendelea na kanisa lako.
Aho rero washobora kwinjira kandi ntubujijwe kubandanya n'ishengero ryawe usanzwe winjiramo, ariko iyo ugenda gukurayo umuvyuro.
Hapo utapata uamsho. Na ukisema kwamba unakuwa pamoja na sisi kama mshirika,
Kandi uvuze ati ngomba kwifatanya namwe nk'umunyeshengero, wotumenyesha.
unaweza kutujulisha. Hizo ni taratibu, kwa sababu kuna wakati tunapata matatizo, watu wanasema tuko na huyu mtu tuombe pamoja tena.
Ni urutonde rubaho. Hariho abantu usanga tuvuga ngo aba turi kumwe ngo dusenge nabo.
Hata makanisani kuna wageni na wengine ni wa wenye kanisa.
No mu mashengero harimo abashitsi n'abasangwa.
Ukisikia Roho Mtakatifu anakuongoza kwamba hapana, nitakuwa pamoja na nyie kama mshirika na nyie,
Imana niyakurongora ati ngomba kwifatanya namwe nk'umwe muri mwebwe,
basi utatuambia.
utumenyeshe.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Ico gikorwa ca online
Hiyo huduma ya online
naje ndagikoreramo,
na mimi ni mshirika pamoja nao,
naragihamagawemo,
na mimi Bwana ameniita kufanya huduma pamoja nao.
kandi programme zose, inama zose mba ndimo.
Tena programu zote na vikao vyote uwaga nimo ndani.
Igihe ntabonetse baramenya ati umupastori kw'ishengero ryiwe ry'intango vyamugoye.
Kama kabisa sikushiriki, wanakuwa wanajua, wanafahamu kwamba huyu ni mchungaji, inawezekana huko kwenye huduma bado ametatizwa.
Hari igihe mba mu nama ngaha n'indi nama hariya, byose bikagongana, nkababwira mu mbabarire.
Kuna wakati unakutana vyote vinakuwa kwa pamoja, hapa na kikao, kumbe tena Mlima wa Mizeituni pia kuna kikao kingine, anasema leo sitapatikana, mnisamehe.
Iminsi yose
Siku zote
igihe uzobona jewe ndinjiye mu kintu
ukiniona mimi kabisa nimeingia ndani ya jambo fulani kama mchungaji wako,
wonkurikira,
unifuate.
ukabona ikintu sindakigiyemo,
Kitu ambacho utaona sikuweka mguu mchungaji wako,
nawe wogomba ukakizibukira, ntacyo kiba kimaze.
na wewe kiacha.
Ariko iki gikorwa
Lakini huduma hii ni huduma ya Mungu kweli kweli.
ni igikorwa c'Imana koko. Abayisilamu barakirizwaho,
Waislamu wanaokoka, wanapona,
n'abandi batandukanye barakirizwaho,
na wengine baadhi ya watu mbalimbali wanapona.
kandi ni igikorwa gitanga umuvyuro mu bakozi no mu bakristo.
Tena ni huduma ambayo inaleta uamsho kwa watu wa Mungu na ndani ya Wakristo pia.
Ibindi reka namurekere umukozi arabibandanya nimba agifise ibindi avugako.
Hivyo mambo mengine naomba nimwachie mgeni mchungaji, labda na mambo mengine ya kuongezea kuhusu hilo.
Imana ibahezagire cyane.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naona muda umeenda.
Umwanya urihuta.
Kwa kweli ni hivyo.
Nuko
Mchungaji Reverend Josephat
Josephat
mara kwa mara anahubiri hapo
ni kenshi asigura kuri uyo murongo,
na ni kiongozi pamoja na sisi humo.
kandi ni umwe mu barongozi kuri online.
Hakuna mwenye anaingia humo akashuhudia kwamba hakusikia mwamko.
Nta muntu aja muri ico gikorwa akavuga yuko ata muvyuro yaronse.
Kuko uamsho mkubwa.
Hariyo umuvyuro ukomeye.
Humo humo ndani mna chumba cha maombi tena humo humo.
Kandi iyo nyene kuri online hariho icumba c'amasengesho.
Watu wanashinda wanaomba siku yote nzima.
Abantu basenga iminsi yose, umunsi wose.
Saa 2 za asubuhi mpaka saa 3.
Saa 2 z'igitondo kugeza saa 3.
Hiyo si ni ibada ya asubuhi hiyo?
Amiga yo mu gatondo.
Saa 1 tu Kunakuwa neno la Mungu na wanakuhimiza ombea hitaji yako.
Isaha imwe. Ijambo ry'Imana, Hanyuma bakakubwira ati isengere nawe.
Watu wanabarikiwa.
Abantu barahezagirwa.
Wanamaliza saa 5 mpaka saa 6 wanaingia.
Isaha 5 mpaka saa 6 kandi bakajamwo.
Saa 7 hadi saa 8 wanaingia.
Isaha 7 kugeza saa 8 bakinjira.
Saa 11 hadi saa 12 wanaingia.
Isaha 11 kugeza 12 baba barimwo.
Kisha inafika ibada kubwa tunaingia.
Isaha 2 abaramiga y'abantu bose, abantu bose bakinjira.
Ujaribu tu siku moja tuseme siku ya leo nitafuata zile taratibu zote.
Gerageza umunsi umwe uvuga ati uyu munsi ndagerageza izi programme zose.
Ninakwambia utajisikia kuvutiwa na utapenda kwa jina la Yesu.
Uzosanga ukwezwe kandi urobikunda mu izina rya Yesu.
Basi nashukuru kwa sababu mmenisamehe
Ndashimye ko mwamaze kungirira imbabazi.
na pia tumemaliza. Uandike hivyo. Karibu sana Mlima wa Mizeituni.
Wandike ivyo hanyuma uze ku musozi wa Mizeituni.
Siku zote hizi nilikutana na watu makundi makundi.
Muri iyi minsi maze muri iki gisagara nabonanye n'abantu imigwi itandukanye.
Siku ya kwanza ilikuwa siku yangu ya ushuhuda. Yesu ameniitaje
Ku wa mbere ni umunsi nashinga igishinga nayo ingene nakijijwe.
ili niwe mjumbe wako. Ilikuwaje? Bwana aliniita namna gani?
Mbe uko nakiye gute? Imana yandose gute?
Siku ya pili ilikuwa nikutane na wababa, hawakupata nafasi.
Ku wa kabiri niho nari kubonana n'abagabo ariko ntibaronse umwanya.
Siku ya tatu nimekutana na wakina mama,
Ku wa gatatu nabonanye n'abakenyezi abagore.
na siku ya nne wavulana.
Ku wa kane navuganye n'abahungu.
Jana walikuwa wasichana, na leo ni huduma kwa watu wote,
Nijoro bari abakobwa. Uno munsi ni igikorwa ku bantu bose.
na kesho ni siku ya kulibariki kanisa.
Ejo kwa Mungu niwo munsi tuzohezagira ishengero.
Hivyo kwa sababu hatukuonana wakina baba,
Kuko tutabonanye n'abagabo,
mara tu baada ya kipindi hiki tutaonana.
turangije kino gikorwa niho tubonana n'abagabo.
Kwa hiyo neno la leo linashindikiza ule ujumbe wa kila kikundi.
Ijambo ry'uno munsi, Iri jambo rifatana n'ibyo twaganiye n'imigwi yose.
Ni swali la Mkristo katika maisha yake ndani ya safari ya kwenda mbinguni.
Ni ikibazo cy'umukristo ku mukristo mu rugendo rwo kuja mu ijuru.
Hapo inasema nifanye nini nipate kuokoka?
Ikibazo kivuga mbega ngire gute nkizwe?
Nafikiri kila mtu anapenda aokoke kwa kweli.
Kila muntu ariyumvira ko yokizwa,
Na kila mtu anapenda kuingia mbinguni kwa kweli.
kandi buri muntu wese akeneye kuja mu ijuru.
Ambaye hapendi kuingia mbinguni ni nani? Inua mkono ndio sema, mimi sipendi.
Mbega utagomba kuja mu ijuru ninde?
Watu wote wanapenda kuingia mbinguni.
Kubita induza. Bose bagomba kuja mu ijuru.
Na hili ni swali la kila anayependa kuingia mbinguni.
Rero iki ni ikibazo cya buri muntu wese agomba kuja mu ijuru,
Maana huko wataingia waliotakaswa.
kuko iyo hazoinjira bejejwe,
Sasa wataingia waliookoka kikamilifu.
harojeyo abakijijwe by'ukuri.
Hivyo ndivyo Mkristo, nifanye nini basi niokoke?
Rero umukristo aribaza ati ngire gute kugira nzokizwe?
Hilo ndio fundisho letu la leo.
Nico cigisho cy'uno munsi.
Na haya yote ni maneno ya ujumbe.
Kandi ibi byose bifatana n'ibikorwa twakoze.
Utaona kwa neema ya Mungu niko mwinjilisti, naweza kuhubiri dakika 30 tu ninamaliza.
Urashobora kubona kuko ndi umuvugabutumwa ndashobora kwigisha iminota 30 nkaba mpejeje,
Lakini kwa sababu huu ni ujumbe,
ariko kuko ari ubutumwa
unaona inachukua muda kidogo.
ubona umenga ndarambiye gatonya, unyihanganire.
Basi naomba univumilie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu simama kidogo kisha ukae. Simama kidogo kisha ukae.
Haguruka gatonya hanyuma wicare.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi naomba ukae.
Wongere wicare.
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura 1.
Tugoma dusome mu Itanguriro igice cya mbere.
Yaani kitabu cha Mwanzo
Igitabo cy'Itanguriro
kinaeleza kuhusu mwanzo wa kila kitu.
gisigura intango ya buri kintu cyose.
Mwanzo wa kila kilichoumbwa, mwanzo wa mwanadamu,
Buri kintu cyose cyaremwe, intango y'umwana w'umuntu, intango y'icyaha, intango yo kuvumwa, intango yo guhezagirwa,
mwanzo wa dhambi, mwanzo wa laana, mwanzo wa baraka, mwanzo wa wokovu pia.
intango y'agakiza. Kandi
Yaani baada ya Mungu kuumba kila kilichomo duniani,
Imana imaze kurema ikintu cyose kiri mu isi,
upande wa mashariki ya Edeni akajifanyia bustani.
mu Mu buseruko bwa mu burengero, mu buseruko muri Edeni, uruhande rumwe,
Vitu vyote vikakaa ndani ya bustani.
ibintu byose Imana yabishyize muri busitani ya Edeni.
Akaangalia vyote alivyoviumba ndani ya bustani vinapendeza.
Arara Imana irihweza ibintu byose yaremye muri Edeni,
Lakini siku nyingine akasema,
ariko habaho uwundi munsi aravuga
hapo Mwanzo sura 1:26, Bwana Mungu akasema,
mu igice cya mbere kuri 26, Imana aravuga ati byari bibereye
ingekuwa vema kupatikane kiumbe kingine kutawala hivi viumbe vyote nilivyoviumba.
habaho ikindi caremwe coganza ibi bintu byose muri iri tongo.
Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Imana iravuga ati tureme umuntu mu ishusho yacu.
Mungu akamuumba Adamu kwa mfano wake,
Imana irema Adamu mu ishusho yayo, hanyuma Imana irema Eva.
kisha akamuumba Eva. Mungu akampa Adamu kuvitawala vyote vilivyomo ndani ya bustani,
Imana iha Adamu kurema byose biri muri itongo rya Edeni,
na akampa agano,
hanyuma imuha isezerano:
matunda yote ya miti kuleni, ni chakula chenu,
ivyamwa byose biri muri iri tongo murye n'indya zanyu,
lakini huu mti wa katikati matunda yake msile.
ariko iki giti kiri hagati muri iri tongo ntimuzorye.
Historia ya Biblia imetuambia walikuwa na amani,
Bibiliya itubwira ko bariho mu munezero,
walikuwa na agano la kuishi milele.
bari bafite isezerano ryo kuzobaho ibihe byose.
Mungu Baba juu mbinguni
Imana mu ijuru
akiwa na malaika zake.
ari kumwe n'abamarayika biwe.
Neno la Mungu linatuambia kwamba miongoni mwa hawa malaika kulikuwa sifa za malaika mmoja,
Ijambo ry'Imana ritubwira ati muri abo bamarayika hari umwe yari afise icyubahiro
aliitwa jina lake Lusifero.
yitwa Rusiferi.
Biblia inasema alikuwa mwenye sura nzuri,
Bibiliya ivuga ati yari umuntu w'akaranga keza,
alikuwa mwenye akili nyingi zaidi ya malaika wengine,
umuntu yari afite ubwenge bwinshi kuruta abandi bamarayika,
alikuwa mjuzi zaidi ya malaika wengine.
yari afite ubumenyi kuruta abandi bamarayika.
Hata alivyoumbwa mabawa yake yalikuwa marefu zaidi ya malaika wengine.
Nuko yari aremwe, amababa ya Rusiferi yari maremare kuruta abandi bamarayika.
Na Mungu alimtumia,
Kandi Imana yakoresha uwo mumarayika
alimtuma kwenda kwenye milki nne za dunia.
yamurungika mu mpembe zine ziri ku isi.
Anaenda huko, anaenda huko, analeta ripoti kwa Mungu.
Yagenda iyo, akagenda iyo, akagenda iyo, akazana inkuru ku Mana.
Sasa naomba unisikilize vizuri, naomba unifate vizuri.
Nkurikira neza, unkurikire neza.
Huyu malaika Lusifero, kwa vile alivyoumbwa mabawa marefu,
Uyu mumarayika Rusiferi uko yaremwe neza n'amababa maremare,
kwa vile alivyofanywa kuwa mjuzi,
hanyuma aremwa n'ubwenge bwinshi,
kwa vile Mungu alivyomtuma huko na huko,
uko yamutuma hirya no hino,
hata mle bustanini aliingia, alijua maisha ya Adamu na Hawa.
no mu itongo rya Edeni yarajayo kugira amenye ubuzima bwa Adamu na Eva.
Siku moja, siku moja, hebu sema siku moja.
Igihe kimwe, igihe kimwe, vuga umunsi umwe,
Huyu mtu alianza kupandisha mabega.
wa muntu atangura kuduza ibitugu.
Malaika alikaa anasema, lakini mbona hata na mimi nikikaa naweza kuwa na mahali pangu, eh?
Umumarayika aricara aravuga ati mbega nanje nicaye hano noronka ubushobozi bwanje,
Hata mimi naweza, mbona naweza kuwa kama Mungu tu?
naje noshobora, mbega nanje ko mmenga noba nk'Imana, noshobora, noshobora.
Akasema naweza. Bwana atusaidie.
Imana idufashe.
Akawazungukia wale malaika wengine.
Satani azungurukira abandi bamarayika,
Watu wanne wasimame mbio mbio hapa.
abantu bane baze hano hafi.
Huwa ninatumika na mifano sana kusaidia watu.
Ndakora mu burorero cyane, muze n'ingoga.
Uje mbio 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 mbio. Akaanza kuwazungukia zungukia wale malaika.
Aratangura kuja mu bantu, mu bamarayika,
Anawazungukia zungukia wale malaika.
agenda bacacamwo abo bamarayika.
Hivi hivi mnanionaje?
None mwe mumbona gute?
Si mnanionaje?
None mumbona gute asanze amababa?
Si mnaona mabawa yangu marefu eh?
Nimubona amababa yanje maremare kandi mfite ubwenge bwinshi, none mumbona gute mwebwe?
Tena mimi mjuzi sana eh? Niye mnanionaje? Hivi na mimi si naweza kutawala?
Mbega sinoshobora kuganza?
Hivi niye mnanionaje?
None mwe mumbona gute?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Akajipatia kikundi kama malaika mbinguni.
Arironkera akagwi k'abamarayika mu ijuru,
Anataka na yeye sasa jamani atawale.
nawe nyene agomba kuganza, na nyene aganze.
Na yeye amiliki.
Kwa sababu Mungu Baba wa mbinguni
Kuko Data wo mu ijuru
anajua yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja.
azi ibyarenganye, ibiriho n'ibizoza.
Mungu akashangaa,
Imana iratangagwa.
Ni vipi tena?
Mbega bimeze gute?
Huyu mimi ndio nimemuumba, mimi nimemfanya jinsi alivyo.
Nije naremye uyu, nije namugize uko ari.
Sasa kwa vile nilivyomfanya tu
Mbega uko kubera namugize uko,
ndio nimemfanya mwanadamu amebadilika hivi.
nibyo bihinduye uyu mwana w'umuntu,
Mwanadamu anaanza kunipiga vita na yeye afanane mimi.
atangiye kungwanya ase nanje.
Mungu akamuita Lusifero, akawakusanya na wale malaika zote.
Imana irahamagara Rusufero n'abamarayika bose.
Tunasoma pale kwenye kitabu cha Ezekieli sura 28
Turasoma muri Ezekiyeli 28 kuri 14.
mstari wa 14. Nani anaweza kunisomea hapo mbio?
Ninde yohadusomera?
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta
Wewe wari umukerubi wari wasizwe amavuta.
afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako jamani, tangu siku ile uliyoumbwa.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Sasa uovu umeonekana ndani yako.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako.
Kwa wingi wa ujuzi wako watu wamekutia kiburi ndani yako.
Nawe umetenda dhambi, kwa sababu ya hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Oh.
Kama kitu kilicho najisi ndani nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye,
Oh. Nimekuangamiza ewe kerubi afunikaye.
utoke katika mawe hayo ya moto.
Toka katika mawe haya ya moto.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Oh. Umeharibu hekima yako wewe niliyokupa mimi.
Nimekutupa chini,
Ametoka, toka, nimekutupa chini.
nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Nimekulaza mbele ya wafalme wakutazame
Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako.
kwa wingi ya maovu yako.
Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umeteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi.
Nitakutupa ndani ya moto. Asante mama. Baba, bariki neno hili. Bariki neno hili tafadhali, ninakuomba. Kanisa liko pagumu, pabaya. Watu wanakuwa wenye kusikia lakini hawayafanyi wanayoambiwa. Mioyo ya watu imekuwa migumu. Neno la Mungu limekuwa kama historia. Watu wanakaa wanakuwa kama wana macho kumbe hawaoni, kama wanasikia kumbe hawasikii. Lijalie neema kanisa lako Bwana. Ulibariki neno hili. Msaidie mtu huyu kuwa na uelewa, kuweza kuelewa, kuweza kusikia na kuwa na uamuzi kwamba leo naenda kubadilika. Kwa jina la Yesu nimebariki neno lako. Kwa jina la Yesu nimebariki kila aliyopo hapa. Hivyo unitumie kama upendavyo, kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amen.
Amen.
Mungu akamwambia Lucifer,
Imana ibwira Rusufero,
kwa sababu ndani yako kumepatikana kiburi,
kuko muri wewe havuye mu bwibone,
kwa sababu ya jinsi nilivyokuumba,
bivuye ngene nakuremye,
kuanzia dakika za sasa hivi, dakika hizi nimekuona haufai.
kuva uyu mwanya n'idakika uyu munota ntacyo kimaze imbere yanjye.
Akawachukua na wale malaika wote,
N'abamarayika byari kumwe.
akaagiza malaika wa kina Mikaeli na wengine, tupa watu, tupa, tupa.
Acabwira marayika Mikayeli ati terere hasi.
Kulikuwa purukushani kubwa sana mbinguni, wakatupwa duniani.
Hari intambara mu ijuru, bateregwa mu isi.
Biblia inasema malaika wakalia wakasema, ole wao walioko duniani,
Abamarayika basigaye mu ijuru baravuga ati isi iragowe n'abari muri yo,
kwa sababu walijua ujuzi wa Lucifer.
kuko abo bamarayika bari bazi ubumenyi bwa Satani.
Haya ndio matatizo ambayo yako ndani ya
Nizo ngorane rero ubu turimo amashengero.
Hii roho ya Lusifero.
Umutima wa Lusoferi.
Biblia inasema kiburi utangulia maanguko.
Ati Bibiliya ivuga ati ikiburi nico gitangura hanyuma umuntu akagwa.
Roho ya kiburi ndani yako imeota.
Umutima w'ikiburi muri wewe wameze.
Usifikiri kuwa ni dhambi ndogo hiyo.
Ntiwibaze ngo ikiburi ni icyaha gito.
Kwenye unaenda ni pabaya.
Aho uhaye werekeza ni habi.
Mtu akitaka kukuonya uadui unaanza.
Umuntu akeneye kuguhanura ukaba umwansi wiwe.
Hata kuniingilia hapa ni Amerika.
Reka kunyinjirira mu buzima, aha ni muri Amerika.
Kwani Amerika ni nini? Ni dunia.
None muri Amerika ni iki? Ni mu isi.
Shuka, badilika, sikiliza wewe.
Ururuka uhinduke wumvirize.
Sikia neno la Mungu, badilika.
Umvirize ijambo ry'Imana riguhindure.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Haya ndio matatizo, ndio maana mnaona makanisa hayakui.
Nizo ngorane dufite na nico gituma shengero ataho yashika ngo yakure.
Watu wangeliweza kukusanyika hapa tuwe wenye kutoka Afrika, ingekuwa kanisa kubwa sana.
Iyo abantu bari gukorana hano tukaba ishengero ry'abantu bavuye muri Afurika ryari kuba rinini cyane.
Lakini viwezekane wapi?
Muga none byoshoboka gute?
Kila mtu anapenda madaraka.
Umwe wese agomba ibyubahiro.
Kila mtu anapenda aitwe mchungaji.
Umwe wese agomba yitwe umupastori.
Unakutana mchungaji anaweza kuanza kuandaa kijana kama toi.
Ugasanga umupastori agatangura gutegura umusore nka Toyi.
Anasema mimi naona naanza kuzeeka.
Ati ngomba ngeze mu zabukuru.
Huyu mtoto nianze kumsogeza sogeza,
Reka uyu mwana mbandanye ndamwigiza imbere.
wakati wa uzee wangu anaweza kusaidia kazi.
Igihe nzoba ngeze mu zabukuru arofasha igikorwa.
Anamtuma hata kwenye chuo cha Biblia.
Akamurungika no kuri Bibiliya.
Kijana anatoka kule amemaliza, ana diploma.
Nk'umusore akavuyoye yaronse diplome ya Bibiliya.
Sasa hii diploma kuliko aanze kuitumia kumsaidia mchungaji,
Iyi diplome aronse hako yoza ngo ayikoreshe afashe umupastori wiwe,
sasa ile diploma inakuwa ni fimbo kwa mchungaji.
ugasanga ya diplome ya Bibiliya aronse niyo nkoni yo gukubita umwe yamurungika ku mashuri.
Unamkuta sasa
Ugaca usanga rero
kazi yake yeye anakuwa anafanya mapropaganda kanisani.
igikorwa ciwe agatangura kuja mu matwi y'abantu.
Nyie mnaonaje?
Mwemwe mubona gute?
Huu ni wakati wa vijana, wakati wa kuongozwa ongozwa na wazee.
Iki ni igihe c'imisore, si igihe cyo kurongorwa n'abatama.
Hivi nyie mnaona nahubiri hichi?
Mwe mubona uyu muntu asigura gute?
Unaona mimi nikihubiri ni hatari eh?
Nimubona yo mpagaze gusigura yuko ari umuntu nimwabonye nyene mumuhezagirwa wa musi nasigura.
Hamkuona kisi mlibarikiwa siku nilihubiri?
Kabisa.
Tuliona.
Twarabibonye.
Sasa wewe ukihubiri?
Usiguye nuko tangure kwihweza.
Ndio hivyo. Mwanze kuangalia. Inabidi tu kanisa liongozwe na vijana bwana.
Hagezeho ishengero rirongorwa n'urwaruka.
Unakutana sasa.
Ugaca usanga rero mumbabare haza umuntu yicaye abe pasiteri
Tafadhali naomba mtu mmoja akae hapa achukue nafasi ya mchungaji. Mwanaume mmoja aje akae. Kamata kiti hicho.
ati iyo ntebe ndayiguhaye.
Sasa mimi nimechukua nafasi ya yule mwanafunzi ambaye ametoka kwenye chuo na degree.
Je nkafata umwanya wa munyeshure
Hebu sema degree.
avuye ku mashuri n'amadigiri akaza
Sasa anakuja yeye hataki tena
ntagomba kandi kwicara
kukaa chini ya miguu ya mchungaji.
hafi ya pastori ataragenda kwiga, yama ari hafi y'amaguru y'umupastori.
Hajaenda kwenye chuo cha Biblia, alikuwa chini ya miguu ya mchungaji. Mtama.
Mtamu unasema
Ufuze? Ego mtama.
ndio.
Sasa baada ya kutoka huko anakuwa na degree,
Ariko amaze kuva ku mashure afise degree
yale mambo ya mtama yanaisha. Anakuja anakuwa kwenye mawindo ya kutaka kumsukuma mchungaji sasa.
y'amajambo yo kubaha akaba yaretse, hanyuma agatangura rero kuzugumira kugira ngo yirukane umupastori.
Sasa wewe nitakuwa niko nasogea, unasogea paka unadumbukia chini.
Ati ngomba rero tukwereke, ndakwereka ingene bigira, ngende ndakwigizayo kugeza ushike hasi.
Sasa unaona kijana anakuja
Wa musore avuye kwiga akaza agatangura gusunika umupastori.
anaanza kumsukuma mchungaji. Wewe ni mzee, toka mimi nikae.
Wa muzee vaho,
Toka huko.
ati vaho nicare.
Mimi mnanionaje sasa hapa?
None mubona gute? Amen, amen.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Yule kijana sasa anabakia kwenye kiti.
Wa musore rero akicara ku ntebe, niwe pasiteri rero.
Yeye ndo anakuwa mchungaji. Aliingiza propaganda mu watu
Yaramaze gukwiza urusakusaku mu bantu, n'umwango ujya muntu agaca ashiramo n'amoko.
wote wamkatae mchungaji. Anaingiza na maukabila hapo. Hilo ni kabila hatulitaki.
Ubwo bwoko ntitubukeneye, yaba w'iwacu.
Kama angelikuwa wa kwetu. Hakuna kanisa la hivyo.
Iryo nta shengero ribaho.
Bwana Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya watu wa makabila na lugha.
Yesu yapfiriye abantu b'amoko yose.
Ukiona kanisa ambalo liko ni kabila kamoja, sio kanisa la Kristo hilo.
Niwabona ishengero ry'ubwoko bumwe, iryo shengero
Hapo ni kachama ka siasa.
akona akagwi Abantu bose iyo bagiye utunama utunama, tumukure tumukure.
Kwenye wanaenda vitu vikao vikao, tumtoe, tumtoe. Sasa mchungaji huyu kijana anamwangusha mchungaji.
Wa musore avuye ku mashure yamaze gushyira hasi wa mutama w'umupasitori.
Ulivyoangusha mchungaji ndivyo na wewe siku nyingine utaangushwa.
Uko wataye hasi ujya mupasitori, niko nawe baroguta hasi.
Mungu analipa hapa hapa.
Imana irahemba hano ku isi.
Unaona kanisa linaingia kwenye matatizo.
Ukabona ishengero ryinjiye mu ngorane.
Na ndio maana mnaona makanisa sasa hivi kunakuwa kama umabotiki.
Nicyo gituma mubona amashengero ubu bubaye nk'ubuzembure,
Hapa kakanisa, pale kakanisa, pale.
aha agashengero, hajya agashengero.
Jamani, hatuwezi kuungana kweli?
Mbega ntitwoja hamwe by'ukuri?
Haiwezekani.
Ariko ntibishoboka.
Jamani, mlijenge kanisa.
Yubaka ishengero.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama litaongezeka mfanye ni tawi, sijui.
Nimba rizokwiyongera mwagure mugire irindi shengero.
Sio katika hali ya tuvikao na masiasa.
Si igihe cyo kwicara mu bunama bw'amapolitike.
Kanisa la Yesu halisemi hivyo.
Ishengero ry'Imana ntirivuga uko.
Kila sehemu ambako ninafungua kanisa kwa msaada wa Bwana,
Aho murashika mwugurura ishengero mu mfashanyo y'Imana,
tunakuwa na watu wa makabila mbalimbali humo,
haba abantu b'amoko yose,
na wazee wa kanisa, makanisa, watu wa kabila mbalimbali humo.
abahagarariye ishengero ugasanga n'abantu b'amoko yose.
Hilo ndo kanisa la Kristo.
Iryo ni ryo shengero rya Kristo.
Hebu sema hilo ndo kanisa la Kristo.
Haleluya! Iryo ni ryo shengero.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Haleluya, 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 haleluya!
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Umwami rihabwe icubahiro.
Jamani, watu mshuke.
Abantu mwururuke.
Mungu anamuinua mtu kwa wakati wake.
Imana ikuza umuntu ku mwanya wayo.
Shuka.
Yururuka.
Ukiimba tu vizuri, wewe ndio unaimbisha mkwaya.
Bamwe baririmbisha mu ikwaya neza,
Kisha ibada, mlinionaje leo?
inyuma ya miga. Mwambonye gute uno munsi?
Uliimba, unakuwa mwimbaji mkubwa.
Waririmbye kabisa. Usigaye ukomeye.
Sasa mimi mnanionaje aje?
Nuko nyene none ntacyo murabona.
Na yeye anaanza kujiinua mkanisa.
Hanyuma agatangura kwiduza mu ishengero.
Siku nyingine anakuwa anasema, wakimshauri kidogo tu, anataka sasa akuwe yeye ni Mungu kwa sababu anaimbisha vizuri.
Uwundi munsi akavuga, bamuhanuye gatonya, kuko aririmbisha neza agomba acaganza nk'Imana, akibaza ngo birahagije.
Anafikiri kama inatosha. Uwe mhubiri wa kimataifa, unaweza kuimbisha vizuri, unaweza kufanya miujiza.
Ugomba ube umuvugabutumwa w'isi yose, ugomba uririmbishe neza, ugomba ukora ibitangaza.
Kama haukudumu katika utakatifu,
Udahagaze mu bweranda, Imana izokwanga.
Mungu atakukataa. Hakuna mbingu ya mtu wa tabia kama zako.
Nta juru ririho ry'umuntu w'ingeso nk'izo z'iwawe.
Hakuna mbingu ya mtu wa kiburi.
Nta juru ririho ry'umuntu w'ikiburi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen,
Bwana Yesu atusaidie.
amen.
Jamani, unasikia anakuambia mimi sitaingia mwa ile kanisa tena.
Inshuti zanjye, ati sinzoshobora kuza muri rya shengero kandi je ntahagaze ngo ndirimbishe, ishengero ntirishobora kuririmba.
Kwanza kama mimi sikuimbisha pale kanisa haita. Acha kujidanganya wewe.
Reka kwihenda nshuti.
Neno la Mungu linasema kama wewe utakataa mawe yatasimama kukataa.
Ijambo ry'Imana rivuga niwareka amabuye azohaguruka.
Shuka, acha Mungu akutumie kwa wakati wake.
Yururuka, Imana igukoreshe mu mwanya wawe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anawatumia watu walioshuka.
Imana ikoresha abantu bururutse.
Mungu anawainua watu walioshuka.
Imana ishyira hejuru abantu bururutse.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Jamani wapendwa,
Bakundwa,
Lusifero ametupwa
Satani Rusofero aratabwa n'abamarayika biwe bose.
na wale malaika wote. Ilikuwa ni mshangao.
Cyari igitangaza.
Jamani, Mungu ndo amemuumba.
Inshuti zanjye, ni Imana yamuremye, ni Imana yamukoze, hanyuma nawe ngo agomba yigereranye n'Imana.
Mungu ndo amemfanya. Eti na yeye anataka kuwa kama Mungu. Hiyo roho inatumika ndani ya kanisa.
Uwo iyo mpwemu n'ubu iracakora amashengero.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Iyo mpwemu icibwa mu izina rya Yesu.
Mungu anataka watu wenye kushuka.
Imana igomba abantu bururutse.
Sasa baada ya kutupwa,
Satani amaze gutererwa,
Mungu anasema nitakutupa katika ziwa la moto milele wewe.
ati nzoguterera mu muriro waka ibihe bidashira,
Ngoja ninauandaa.
ndiko ndawutegura.
Sasa wakati yuko hapa chini, Lusifero akaanza kuangalia.
Rero ari hano hasi atangura kwihweza.
Akakumbuka kama Adamu na Hawa wako mle ndani ya bustani.
Satani yibuka yuko hariyo umuntu mu itongo rya Edeni, avuze ngiye kubatesha umurongo, abo mpaka bamere nkanje.
Akasema naenda kuwapotosha wale. Wale watakuwa kama mimi. Na alivyoingia mle, unaangalia pale Mwanzo sura 3 pale.
Amaze gushika muri iryo tongo, mu Itanguriro igice cya 3 ku murongo wa mbere kururuka, arashika.
Unaanza mstari wa kwanza pale unashuka. Alienda kwa sababu ni roho Shetani ni roho kama vile Mungu ni roho.
Kuko yari mpwemu. Satani ni nk'impwemu nk'uko Imana ari mpwemu.
Akasogea sogea, akadumbukiza roho ya udanganyifu ndani ya nyoka.
Arigiza arigiza, iyo azana impwemu yo bubeshi mu nzoka.
Huyu nyoka ni jirani wa Hawa
Iyo nzoka yari umubanyi wa Eva na Adamu.
na Adamu. Sasa huyu nyoka kwa vile ni majirani, akasogea karibu ya Eva.
Iyo nzoka kuko barababanyi, nawe arigiza amande ya Eva. Eva ni ukuvuga mbega Imana yavuze yuko ngo ivyamwa byose ngo mbega gute?
Eti Mungu alisema kwamba matunda yote ya mti eti nini? Amesema haya yote tunaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati
Mwe yavuze uku, ibi byose twobirya, ariko iki giti cyo hagati mw'itongo turiye koca dupfa.
tukila tutakufa. Nyoka akamwambia waegu, waegu.
Inzoka ibwira ati uya mubeshi mangwa.
Naye akasema hakika, hakika hamtakufa.
Wa mugore aravuga ati niko nitopfa.
Angalia jirani yako.
Raba umubanyi wawe.
Jirani anaharibu tabia njema.
Umubanyi wawe arashobora konona ingeso zawe nziza.
Chagua rafiki.
Hitamwo abagenzi.
Marafiki siku zote wanaharibu.
Abagenzi ibihe byose baronona.
Jirani yako, mtu wa ndani ya nyumba, mtu wa kanisani, mtu wa kazini kwako, ukiona mwenendo wake haufanani na wokovu, mwache.
Umubanyi wawe, umuntu wo mu rugo rwawe, umuntu wo mu ishengero, iyo ku bikorwa ku kazi, ubonye ingendo ziwe zidasa n'agakiza, uyo mureke.
Unaenda pabaya, mwache.
Ugiye habi mureke.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Adamu na Hawa wakadanganywa na jirani nyoka.
Adamu na Eva barahendwa n'umubanyi, inzoka.
Waliishi naye
Barabanye neza aho hantu muri iryo tongo, ni ingorane cyane.
mle bustanini. Ni hatari sana. Angalia rafiki.
Gerageza wihweze mugenzi wawe.
Ndoa yako itaharibika ukiwa na rafiki mbaya.
Urugo rwawe ruzoyononekara niwagira umugenzi mubi.
Ujana wako utaharibika ukiwa na rafiki mbaya.
Urwaruka ubusore bwawe buzoyononekara niwagira umugenzi mubi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unaweza kuangalia
Urashobora kuraba
sifa za huyu kijana Amnoni.
inkuru z'umusore Amnoni.
Ni watoto wa mfalme Daudi, lakini watoto wa mtu mmoja.
Bari abana b'umwami Dawudi, abana b'umuntu umwe.
Kijana akalala na dada yake,
Umusore asambana na mushikiwe.
baba mmoja, mama zao wawili,
Bari data umwe, abagore babyarwa ku bagore babiri, kubwo umugenzi mubi Yonadabu.
kwa sababu ya rafiki mbaya Yonadabu. Lakini angekuwa na rafiki mzuri,
Ariko Amnoni akagira inshuti nziza, yari kumuhanura ati ntukore icyo cyaha, uwo ni mushikawe, ntukore icyaha.
angemwambia usifanye hivyo, huyo ni dada yako, usifanye hivyo. Lakini rafiki mbaya alimwambia hiyo inawezekana, usiogope rafiki yangu.
Ariko umugenzi mubi yamubwiye ati ibyo birashoboka, ntutinye nshuti.
Akaanza kumpa na mitindo.
Aramuha ingene aza kubigenza.
Jamani, tuchague rafiki,
Nshuti zanje, duhitemo abagenzi, duhitemo abagenzi.
tuchague rafiki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Rafiki mzuri
Umugenzi mwiza arogutuma aroguhimiza mu rugendo rw'agakiza.
atakuhimiza ndani ya wokovu, akiwa mbaya unaenda pabaya.
Ari mubi uzoba ugiye habi.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami adufashe.
Jamani, Adamu na Hawa wakamkosea Mungu.
Adamu na Eva baracumura ku Mana.
Siendi sana huko, niko nachana njia sehemu moja hivi.
Singomba kuja iyo kure, hari ahantu ngomba gushika.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Wakati Adamu na Hawa wamemkosea Mungu, wamekula lile tunda la mti wa katikati,
Igihe Adamu na Eva bacumura kuhoraho, bajya ku camwa mu camwa kiri mu giti kiri hagati y'itongo,
linamfanya mwanadamu kutambua mema na mabaya.
byatumye umwana w'umuntu amenya ikibi n'iciza.
Bwana Mungu akafadhaika sana,
Imana irababara cyane, Imana irababara cyane, irabwira Adamu, mwariye cya camwa nababujije, mwariye rero ko mwariye, mvireho, mvireho, mvireho n'ingoga, mvireho mw'itongo.
akafadhaika sana, akamwambia Adamu, mumekula tunda ambalo nimewakataza, mumekula, na kwa sababu mmekula, tokeni, tokeni, tokeni tokeni ndani ya bustani. Na sasa muliumbwa kwa udongo, kwa udongo mtarudi tena.
Ubu mwaremwe mw'ivu, iryo vu niyo murosubira.
Na wewe mwanamke utazaa kwa uchungu we, na wewe mwanaume utakula kwa jasho.
Nawe wa mugore uzobyara ubabaye, nawe wa mugabo uzojya ubizi indugumba.
Ale ondokeni na huyo nyoka huyo atakaye muwai mwenzio
Mvireho n'iyo nzoka, uzoshikira uwundi mbere y'igihe.
atamnofoa kisigino,
Inzoka izokomora ku giciciri, ubundi ntiyabona niwe uhonyore ku mutwe.
na atakayemuona mwenzio mapema amponde kichwa. Jamani, mwanadamu akawa mbali na uso wa Mungu.
Inshuti zanjye, umwana w'umuntu aba kure y'amaso y'Imana.
Wamepungukiwa na utukufu wa Mungu
Abantu bagerukirwa n'ubwiza bw'Imana kuko bakoze icyaha.
kwa kuwa wamefanya dhambi. Mwanadamu akawa mbali na uso wa Mungu.
Umwana w'umuntu aba kure n'Imana.
Malaika Lusifero akaitwa Shetani.
Rusoferi acahabwa izina rya Satani.
Vile mnavyomuona wanamchora kwamba ana mkia, ana mapembe, hapana.
Ukujya mubona bacora Satani afite umurizo n'amahembe,
Walipenda kumuonyesha kwamba ni mtu mbaya kwa sababu ametuharibu.
bagombye kumwonona gusa kuko yatwononye natwe.
Sifa zake ni malaika mrembo mzuri.
Ubonye Satani ni umumarayika mwiza wishwe akaranga keza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa shetani akaanza kupanda mbegu za uharibifu ndani ya mwanadamu.
Hanyuma Satani atangura kubiba imbuto z'ubwononyi mu muntu, kwica, kwiba, kugwana, kuboregwa, ububeshi, kwankana, ubwansi n'ibindi byose.
Kuua, kuiba, kupigana, kulewa, uongo, chuki, uadui na kadhalika. Mwanadamu akawa kama mufu, mbali na Mungu.
Umwana w'umuntu abaho nk'uwapfuye, kure y'Imana.
Hebu sema mbali na Mungu.
Mvuga kure y'Imana.
Tunataka kuingia kwenye mafundisho, naomba unifuate.
Ngomba unkurikire, ngomba unkurikire.
Naomba unifuate. Neno letu leo ni kwamba nifanye nini nipate kuokoka?
Ijambo ryacu uno munsi ni nkore iki kugira ngo nkizwe?
Naomba mnifuate.
Nkurikira.
Usome kwenye kitabu cha Warumi sura 7
Soma mu Baroma igice c'indwi ku murongo wa 5.
na mstari wa 5. Mwanadamu amekuwa mbali na uso wa Mungu.
Umwana w'umuntu yabaye kure y'ishusho y'Imana.
Kuliko amtumikie Mungu aliyemuumba,
Hako yokorera Imana yamuremye, akorera Satani.
akawa mtumishi wa shetani, akaizalia mauti mazao,
Atangura kubyarira urupfu.
akamzalia shetani mazao.
Atangura kwamira ivyamwe Satani.
Naomba sasa unifuate kwenye kitabu cha Injili ya Yohana
Nkurikira neza. Mu butumwa bwiza bwa Yohana 15 kuri 16, Yesu aravuga ati: simwe mwandobanuye, nije nabahisemo, si kubwo inkomezi z'amaraso n'inyama, ni kubw'ubuntu bw'Imana gusa.
sura 15 na mstari wa 16. Hapo Bwana Yesu akasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyie. Si kwa nguvu za damu na nyama tukaokoka, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amen, amen.
Mungu anamchagua mtu.
Imana irarobanura umuntu.
Naomba mtu mmoja asimame hapa.
Ngomba umuntu azahagarare hano.
Nitakuwa na mifano miwili, na hii mifano miwili itatupeleka kwenye ujumbe wetu.
Ngomba gushyiraho uburorero bubiri, kandi ubwo burorero bubiri buradushikana ku ntumbero yacu uno munsi.
Kwa kweli mzee, leo umenibariki sana.
Mtama urameza uno munsi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Nimesema wawili.
Naomba tafadhali umoja, nitafanya umoja umoja. Umoja kwanza.
Ngomba namanza atangura uyu umwe.
Umoja kwanza kwanza.
Uyu umwe kwanza.
Naomba mnifuate.
Subiri.
Angalia hii mifano.
Ngomba ndakwereka akakarorero.
Inaenda kutupeleka pazuri.
Bidutwara ahantu heza.
Tumfanye ndugu, jina lako nani mpendwa? Ndugu Jackson.
Ati Jackson, uyu Jackson
Huyu ndugu Jackson, uniruhusu nikupatie tu jina la dhambi mmoja mbaya.
ati reka ngire akagereranyo k'izina rimwe ribi.
Ndugu Jackson ni mwizi.
Uyu Jackson yoba yiba.
Sawa? Naomba mnifuate.
Munkurikire.
Ana miaka 20 anaiba.
Amaze nk'imyaka 20 yiba,
Anaiba akitumia na madawa.
kandi agakoresha mangetingeti.
Bwana Yesu atusaidie.
Ati Yesu adufashe.
Anaiba hadi ananyonga, anaua.
Ariba no kwica akica.
Bwana Yesu atusaidie.
Imana idufashe.
Kwa hiyo yale matendo ya kuua, ya kuiba,
Bya bikorwa byo kwica, kwiba,
anamzalia shetani matunda.
aba ariko yama ivyamwa bya Satani.
Sasa siku moja Mungu anamchagua Jackson.
Ariko umunsi umwe Imana igacagura Jackson, hakaza umuvugabutumwa muri Virginia,
Kuna kuja mhubiri Virginia. Watu marafiki wanakuja wanamwambia Jackson,
hakaza abantu ati Jackson,
twende kanisani, kuna mhubiri amekuja.
tugende mu ishengero, hariho umuvugabutumwa yaje.
Mimi siingiai kanisani bwana.
Jesi mara ngenda mu ishengero, Joe Jackson, kumbe ari umunsi w'Imana.
Ndugu Jackson, kumbe ni siku ya Bwana. Kama mwimbaji alivyosema, ikawa siku kuu kwangu aliponiokoa Yesu.
Nk'uko umuririmbyi yavuze ngo habaho umunsi ukomeye
Kwa neema na kwa upendo.
ku buntu no ku rukundo.
Ndugu anasema acha na mimi nijiendee tu.
Ariko Jackson akavuga ati reka basi ngende,
Hivi mimi ni mwizi, nikikaa kanisani mle
ninagenda mu ishengero nubwo ndi gisuma
sitakosa kumgusa mtu kwenye mfuko, nitapata kitu
Ntihabura uwo nza gukora mu mufuko ndonke ikintu.
Anakuja akifikiria kwamba anakuja kuiba,
Akaza mu ishengero yibaza ngo aje gukora abantu mu mifuko, kumbe ni umunsi w'agakiza.
kumbe ni siku ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu Jackson anakaa kanisani, anangojea kuiba, kumbe ni siku ya Bwana, kumbe ni siku ya wokovu.
Jackson akicara mu ishengero akarindira kwiba, kumbe ni umunsi w'Imana, umunsi w'agakiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mhubiri anasimama, anaanza kuhubiri, anaanza kuhubiri, kisha anasema hata mimi nilikuwa mwizi,
Wa muvugabutumwa agahaguruka agatangura kuvuga ubutumwa, agasigura, akavuga ati naje nari gisuma, ariko Yesu yarampamagaye, nari mfise imiti.
lakini Bwana Yesu aliniita, nilikuwa na madawa. Na wewe mwizi uliopo hapa, amini Yesu leo.
Nawe wagisuma uraha, izere.
Jackson,
Jackson
Roho Mtakatifu anamgusa, anaanza kusikia kutetemeka.
Mpwemu akamwinjiramo, akatangura kumva azugumiye,
Na mimi acha nimwamini Yesu.
reka nizere na jewe.
Yule mhubiri anasema njoo mara moja.
Ati wa muvugabutumwa akavuga ati nuze.
Ndugu Jackson, kuita watu kwa Yesu, wanashangaa.
Jackson agahamagara abantu kuri Yesu, abantu bagatangara, agapfukama, agakizwa,
Anapiga magoti, anaokoka, watu wanastaajabu.
abantu bagatangarwa, agatanga ibyo yahora afise, bakamusengera ukwihana bamusengeye bakavuga amen.
Anatoa vyote ambavyo alikuwa navyo, wanamuombea sala ya toba, kisha kumuombea wanasema amena. Baada ya kumuombea, mtu ambaye ametubu, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sasa anaombewa.
Amaze gusengerwa, umuntu yihanye, yakiye Yesu umwami n'umukiza, arasengewe.
Baada ya kuombewa, mnasema amekuwaje sasa?
Amaze gusengerwa, muca muvuga ko yabaye gute mbere?
Mnasema amekuwaje? Jackson ameokoka.
Jackson yakijijwe, yakijijwe.
Simama. Jackson ameokoka. Hao, Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe, wakijijwe nshuti, Yesu ashimwe.
Umeokoka ndugu. Bwana asifiwe. Naomba mnifuate.
Mumurikire neza, subira mu kibanza.
Nenda ukae baba. Hii dhambi ya wizi Jackson amesamehewa.
Iki cyaha cy'ubusuma yahariwe, mumurikire neza.
Naomba watu wanifuate vizuri. Jackson amesamehewa.
Jackson yagiriwe imbabazi, ariko Jackson
Lakini Jackson, ile dhambi ya wizi ilitawala damu ya mwili wake, maji ya mwili wake, mishipa ya mwili wake, mifupa ya mwili wake, minofu ya mwili wake, ndani ya viungo vyote vya mwili wake.
cya cyaha cy'ubusuma cyamuganje mu maraso yiwe, mu mazi y'umubiri wiwe, mu mitsi no mu magufa no mu misoso, umubiri wiwe wose,
Amesamehewa dhambi
ariko aragiriwe imbabazi kw'iki cyaha.
na dhambi zake zimefutwa.
Niba ibyaha byose byahanaguwe, ariko
Lakini ile sumu,
bwa bumara bwa cya cyaha,
Kirundi wanaita akameremere,
akameremere, mila, isumu, ubumara bw'ubusuma biracari muri we.
ile sumu ya wizi imo ndani. Ulifanya vizuri kutubu, lakini unafikiri utaishi aje?
Wagize neza kwihana, none ucubaho biragoye.
Ni shida. Sasa unaingia kanisani, mapashteri wanakusaidia kitu, sasa maisha yako itakuwa.
Ugiye mu ishengero, none abapasitori bazoguha iki? None ubuzima bwawe buzomera gute?
Huyu ndugu tena anaanza kufadhaika.
Uyu mugenzi akaca yicuza.
Siku moja anaingia nyumbani kwa rafiki yake,
Umunsi umwe akinjira mu nzu y'umugenzi, akadodora, akadodora,
anagonga, anagonga, anaona hakuna mtu.
akabona ata muntu amubona.
Odi, odi, anaangalia mezani,
Odi hano, odi hano, akihweza ku meza,
kuna laptop.
akabona aka laptop.
Odi, odi, ile sumu ya dhambi ya wizi inaanza kumsukuma, chukua hiyo hapo, utatubu tena, itajisaidia.
Odi, odi, odi hano, odi hano. Ka bwa bumara bw'icyaha cy'ubusuma igatangura kumusunika. Tora ako kantu, uzongera wihane, karogufasha.
Mimi nimeokoka, chukua.
Narihanye. Atora akakakira, karaba mu mufuko, karahise, karahise, kagashika, akagurisha.
Anafika anaiuza. Baada ya kuiuza, Roho Mtakatifu hakumuacha,
Amaze kugurisha, Mpwemu w'Imana ntiyamuretse,
anaanza kumletea kuhuzunika,
agatangura kuzana, akamuha kwicuza, akicuza.
anamletea kuhuzunika. Nimeiba tena, oh, mbona nimeshaokoka, mbona nimetoa na madawa yote,
Yo, nasubiye kwiba, yo biga ko nihanye, n'imiti nakoresha yose naratanze.
oh,
Ewe Mana yanjye, nasubiye kwiba,
nimeiba tena, Nifanye nini?
ngire gute?
Ngoja niende kwa pastor niombe tu msamaha.
Reka ngende kwa pastor nsabe imbabazi.
Anaenda kwa pastor.
Agenda ku pastor.
Pastor,
Pastor Innocent, yo, none nasubiye kwiba, nasubiye kwiba, Imana imbabare.
nimeiba tena, nimeiba tena, Mungu anisamehe. Pastor anasema, umeiba tena, mtu ambaye umetubu, watu wote wamejua,
Pasiteri akavuga wongeye kwiba, abantu warihanye, abantu bose barabimenya,
unaanza kuhubiri mitaani tena umeiba.
utangiye gusigura mu gisagara, none wongeye kwiba.
Pastor, sema pole pole.
Pasiteri nuvuge buke buke ntibumve.
Sema pole pole pastor.
Vuga buke buke pastori ntibanyumve.
Mungu anisamehe pastor.
Imana imbabarire.
Pastor anamwombea msamaha.
Pastori agasengera wa muntu akamubwira
Pastor anamwambia usirudie kuiba tena.
ntuzongere kwiba kandi warakijijwe.
Wewe umeshaokoka. Kweli pastor. Na mimi ninaona siwezi kurudia tena.
Yego pastori by'ukuri naje ndabona ko nazosubira.
Pastor anamwambia hivi, wewe unaombaka?
Pastori akamubwira none wowe usenga?
Hapana.
Oyaye.
Ah, ndio maana hautaweza.
Nicyo gituma utobishobora, bisaba usenge winjire mu masengesho.
Inabidi unaomba kabisa. Ndio pastor.
Ego pastor, naje ngiye gusenga, ngomba nirirwe mu gifungo.
Naenda leo kuomba. Nitashinda kwa magoti. Anaingia chumbani kwake.
Akinjira mu cyumba agapfukama, Mana mfasha, Mana mfasha, Mana mfasha, Mana mfasha, Mana mfasha.
Anapiga magoti. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nataka leo ujue hivi.
Ngomba umenye uko igihe usenga niho uronka imigisha y'Imana.
Unapoomba unapata baraka za Mungu. Kadiri unavyobarikiwa ndivyo na ile sumu nayo jaribu nalo linainuka.
Uko uhezagirwa niko na bwa bumara, niko na bwa bumara amageragezwa aguma aduga.
Mko mnanielewa jamani? Sasa jinsi amebarikiwa sana, na ile sumu ya roho ya wizi nayo inapanda kabisa, inafika.
Uko yahezagiwe cyane
Yaani baraka za kiroho zinalingana sawa sawa na jaribu.
ni ukuvuga yuko imigisha yawe yo mu buryo bwa mpwemu niko n'amageragezwa angana, amageragezwa ya Satani.
Tangu leo ujue hivi, Mungu hata ruhusu shetani akujaribu zaidi ya imani yako.
Umenye ko Imana ntizoreka ngo Satani akugerageze ibirengeye ukwizera kwawe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Angalia sasa.
Raba rero, ahejeje amasengesho yisonzesheje arariyo,
Anamaliza maombi, alishinda umo akalala. Yo. Anaingia tena nafasi fulani, anakuta baiskeli ya mwenzake.
akinjira ahandi agasanga agakinga k'uwundi.
Ile sumu inamwambia chukua,
Bwa bumara bwamara kuduga bukongera bukamubwira tora uzokwihana, uzobaho gute?
sasa utaishi aje? Hebu chukua.
Itorere.
Anachukua baiskeli, anaipeleka, anaenda kuiuza, anarudia kule tena, anaanza kuuzika.
Agatora ikinga akayitwara, akaza kugurisha, akagaruka, akongera akababara, yo nongeye kwiba, nongeye kwiba, ngire gute?
Nimeiba tena, nimeiba tena, Nifanye nini? Acha nende nitubu kwa ule pastor, sitaenda tena,
Reka nsubire kwihana. Sinsubira kuri wa mupasitori, aramenya.
atanimaliza. Acha nende kwa mzee wa kanisa.
Reka ngende kumujenama w'ishengero.
Anatoka anaenda kwa mzee wa kanisa.
Agenda kumujenama w'ishengero.
Mzee, Mungu anisamehe, niliiba.
Mutama, Imana imbabarire, narivye.
Sasa wewe unavyohubiri kanisani, unavyoshuhudia mitaani, watu wengi wanaokoka.
None kurya mbona ngo nusigura mw'ishengero, ugenda ushingira intahe abantu mu bisagara.
Sema pole pole mzee.
Iyo mwarimu reka vuga buke buke ntibanyumve.
Mungu anisamehe.
Imana imbabarire.
Mzee anamwombea msamaha,
Umushinga w'ishengero akamusabira imbabazi, akamubwira nturosubire kandi.
anamwambia usirudie tena kuiba. Asema kweli kabisa.
Ego ko by'ukuri wewe wari usenga emuga n'uwo munsi niba nari nasenze bikomeye, nari mvuye mu kwisonzesha, sinzi nabigenze gute n'iki caha atekaye.
Mzee anamwambia wewe unaombaga? Hiyo siku niliomba mzee. Nimetoka kwa mafungo na nikaenda kuiba. Mimi sijui nifanye nini. Mzee anamwambia hapana. Unaombaga siku moja tu?
Mbe wari usenga rimwe?
Ndio.
Ego.
Hayo ni mambo magumu.
Oh, biragoye,
Huwa unafanya siku tatu au mbili.
genda wisonzeshe iminsi 3 cyangwa iminsi 2.
Anasema pe, naenda nifanye maombi kabisa.
Mu by'ukuri pe ndabikora.
Anafanya hizo siku mbili, siku tatu.
Akagenda akisonzesha iminsi 2, iminsi 3.
Lakini ile sumu ndio jinsi inapanda sasa, inapanda sasa.
Uko usenga niko na bwa bumara bwiyongera.
Unajua kama leo una mafundisho ya ajabu kweli.
Mbega urazi yuko uyu munsi ufise inyigisho zikomeye n'ibintu byo kuyuba gusa.
Kama vile michezo tu hivi. Huyu mtu baada ya maombi tena anaenda anaiba.
Uyo muntu inyuma y'amasengesho akongera agasubira kwiba.
Jamani. Jamani.
Reba.
Lakini wakati wa ibada akifanya huduma unamuona ni mtu kamili kabisa.
Ariko mu miga aha yakora igikorwa ugasanga ni umuntu akomeye cyane.
Muone siri za kanisa.
Murabe mabanga yo mu ishengero, niko abantu bari mu ishengero.
Ndio hivi watu wako kanisani. Jamani, ninakuuliza hivi.
Ndakubaza, mbega uyu
Hivi huyu mtu huyu. Jamani, huyu mtu ameokoka?
muntu yarakijijwe by'ukuri?
Jamani, huyu mtu ameokoka?
Uyu muntu yarakijijwe?
Hebu sema nguvu Bwana.
Hapana.
Inawezekana hii picha ni picha ya maisha yako.
Birashoboka iyi picha turiko tuvuga ko yoba isa n'ipicha y'ubugingo bwawe.
Utakuta watu wana juhudi ya kutumikia Mungu kanisani.
Abantu bafite umwete wo gukorera Imana mu ishengero,
Lakini ukiangalia matendo yake, hayafanani na wokovu kabisa.
Ariko uravye ibikorwa vyiwe ntibisa n'agakiza.
Nasema ni kitu gani hiki jamani?
None nibiki? Ukibaza nibiki?
Mtu anafanya huduma nzuri kabisa, lakini ukiangalia matendo yake
Ibikorwa bikora neza, ariko ingeso ziwe oya, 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 zirarenga ekaye bagabope.
bo ekaye ebagabo. Na ukimuuliza kanisani,
Kandi uri ari mu ishengero ngo umubaze, ukabaza abantu ninde yihanye, na nyene akaduza mu kuboko.
unauliza watu nani ameokoka, na yeye anainua mkono juu. Ndio hivyo mko mnajidanganya.
Niko mwihenda.
Wokovu sio kuingia kanisani wala
Agakiza si ukwinjira mu ishengero cyangwa mu bikorwa.
wamama wawili mnasinzia, mwache kulala rafiki zangu.
Abasinziye mureke gusinzira.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu wasimame kwanza kidogo.
Abantu muhaguruke gatonya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu tukae tena.
Amen. Twongere twicare.
Naomba tukae.
Twicare kandi.
Naomba tukae.
Twongere twicare.
Naomba watu wanifuate.
Munkurikire.
Naomba watu wanifuate.
Munkurikire.
Anasema, hey, nitaenda kutubu wapi sasa?
Umuntu akavuga none ubuye ko biba bigaragara yamaze kugenzura abantu bose agenda yihana, agaca agenda ku mukuru w'abakenyezi.
Anamaliza watu wote. Mara hiyo anaenda kwa mwenyekiti wa kina mama. Kwa mwenyekiti wa kina mama.
None rero umukuru w'abakenyezi akihana, umukuru w'abakenyezi akamubwira turazi, mbega waramaze kubatizwa?
Anaungama huko. Huyu mwenyekiti wa kina mama anamwambia, lakini unajua ulishabatizwa? Hapana, sijabatizwa.
Oya, Yesu ndabatizwa.
Unaombaga, unafunga?
Wowe usenga no kwisonzesha?
Nilifanya siku 3
Mperuka igifungo cy'iminsi 3, ariko nasanze nagiye kwiba.
nikajikuta nimeenda kuiba tena. Lakini pia ungejikaza basi ubatizwe.
Ariko rero ubuye tera intambwe ubatizwe, kubera
Kwa sababu Biblia inasema aaminie na kubatizwa
kuko Bibiliya ivuga ngo uwizera akabatizwa azokizwa.
ataokoka. Sawa.
Yego.
Anaenda kufuata katekismu.
Akagenda kwiga inyigisho zo kubatizwa.
Siku ya ubatizo, jamani, mnamuona huyu anaweza kubatizwa?
Umunsi wo kubatizwa, murabona uyu muntu mbega yobatizwa?
Watu wanasema tusikie kama lawama bwana.
Twinumire ntituze kuja ko ingorane.
Ego amebatizwe.
Abatizwe.
Anabatizwa.
Uyo muntu akaza kujumbikwa.
Lakini baada ya kubatizwa,
Inyuma uwo munsi nyene abatijwe, mumurikire neza,
naomba mnifuate jamani. Baada ya kubatizwa mtu huyu, oh Mungu wangu we,
ahejeje kubatizwa uwo muntu, oh Mana yanje, wa muntu avuye kubatizwa iyo nyene akaza kwiba.
yule mtu aliyebatizwa huyo tena anaenda kuiba. Jamani, ni kweli kule kubatizwa kuna maana.
Mbega nshuti zanje, ni iby'ukuri kujya kubatizwa kirafise akarore, ikimenyetso.
Unapodumbukizwa ndani ya maji, wewe yani ina maana kwamba umeuisha matendo yako ya zamani,
Iyo wibijwe mu mazi bisobanura ko ziriya ngeso za kera urazihambye, urazishe, biriya byaha urabyishe mu buryo bw'amazi, werekanye ko upfuye na Yesu, uvuyeyo ubaye umuntu musha,
umeziuisha dhambi zako kwa njia ya maji. Unaonesha kwamba umekufa na Yesu, na unapotoka humo unatoka ni mtu mpya, umekuwa mtu mwenye tabia mpya.
umuntu w'ingeso nshasha.
Ina maana umekufa na Yesu na umefufuliwa na Yesu kwa damu yake
Urapfuye na Yesu, uzukanye na Yesu mu buryo bw'amazi.
kwa njia ya maji. Haleluya, haleluya!
Amen.
Ina maana umekuwa mtu mpya,
Bisobanura ko ubaye umuntu mushasha, nturosubira gukora icyaha kandi nturosubira kwiba, nturosubira kubesha, nturosubira kwanka.
hautafanya dhambi tena, hautaiba tena, hautadanganya tena, hautachukia tena. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naomba tafadhali jamani, naomba watu mnifuate, naomba watu mnisikilize.
Ndasabye munkurikire, munyumvirize.
Kuna ujumbe wako leo, kuna sauti ya Mungu leo.
Hariho ubutumwa bwawe, harimo ijwi ry'Imana.
Hebu mwambie mwenzio, mwambie kuna ujumbe wako leo.
Bwira mugenzi wawe ati harimo ubutumwa bwawe uno munsi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jamani, huyu mtu ambaye amebatizwa anaanza anaiba tena.
Inshuti zanjye, uyu muntu yabatijwe akongera akiba, none abantu bajahe?
Watu wanaendaenda wapi jamani? Mimi sijaona watu wakati wa mahubiri wanasimama simama.
Sindabona abantu igihe cy'ubutumwa bahaguruka haguruka.
Mnaenda kutafuta nini na mnaenda wapi?
Mugiye kurondera iki?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Swali yangu inakuja hivi.
Akabazo kanje karaha.
Huyu mtu aliyebatizwa akaingia ameuisha matendo yake ya zamani, ametoka ni mtu mpya,
Mbega uyu muntu yabatijwe akica ingeso za kera, akavayo ari musha,
amepewa nusu ya jina la Kristo,
ahawe igice cy'izina rya Yesu Kristo, ubu yitwa umukristo.
anaitwa Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini huyu mtu baada ya kubatizwa anaiba tena.
Ariko uyu muntu ahejeje kubatizwa akongera akiba.
Nakuuliza hivi, huyu mtu ni Mkristo?
Ndakubaza, mbega uyu muntu ni umukristo koko?
Huyu mtu ni Mkristo?
Uyu muntu ni umukristo?
Huyu mtu sio Mkristo.
Uyu muntu si umukristo.
Haya ndio maisha ya watu wengi kanisani.
Nibwo buzima bw'abantu benshi mu ishengero.
Mtu atakwambia nina miaka 20 tangu nimebatizwa.
Umuntu arokubwira ati maze imyaka 20 mbatijwe,
Mtu atakwambia mimi ni shemashe wa kanisa.
ati njyewe ndi umujenama w'ishengero,
Mtu atakwambia mimi ni mzee wa kanisa.
njyewe ndi umujenama w'ishengero,
Mtu atakwambia mimi ni mwenyekiti wa wamama.
ni je mukuru w'abakenyezi.
Lakini ukiangalia tabia zake
Ariko uravye ingeso ziwe
hazifanani na mtu aliyeokoka.
ntaho zihuriye n'umuntu yakijijwe.
Jamani, huyu mtu sio Mkristo na huyu mtu hajaokoka.
Uyu muntu si umukristo, kandi uyu muntu ntarakizwa.
Sehemu yako iko wapi?
Mbega umugabane wawe urihe?
Haya ndio maisha ya watu wengi kanisani.
Nibwo buzima bw'abantu benshi mw'ishengero.
Ukisema uongo wewe, watu wanashangaa.
Niwabesha abantu baragutangarwa.
Ukikasirika wewe, unakuwa kama nusu kichaa.
Ushavuye wewe umeze nk'inusu y'umusazi.
Na unasema hamwezi kunionea juu ya wokovu. Tutaangalia sasa.
Mwebwe nuko nakijijwe ntimushobora kumbonera, turaraba rero.
Tutaangalia sasa. Hakuna mtu aliyeokoka anafoka kama wewe.
Nta muntu yakijijwe akankama mwene uko nka wewe.
Hiyo hasira ulionayo, hiyo sio hasira ya mtu aliyeokoka.
Iryo shavu, iryo si ishavu ry'umuntu yakijijwe.
Na unakuwa hautaki kusamehe.
Hanyuma ukaba umuntu udaharira.
Mtu wa Mungu anasamehe.
Mbe umuntu w'Imana araharira?
Unaona watu wengine mwenzake akimkosea anakuja kumwomba msamaha, anamwambia nakumbuka hata siku ile nyingine ulinikosea wewe.
Abantu bamwe umuntu yamukosereje waza kumusaba imbabazi, aho kumuharira agaca amwibutsa n'ibindi yamugiriye nabi.
Lakini Mungu hakumbuki dhambi zetu.
Ariko Imana ntiyibuka ibyo twasabye kw'imbabazi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Imana ihabwe icyubahiro.
Ndugu zangu wapendwa, hii tabia ya huyu mtu,
Inshuti zanjye, izi ngeso z'uyu muntu,
alipokuwa mpagani alikuwa mwizi,
igihe yari umupagani yari igisuma, akijijwe yongeye abandanya akazi kiwe,
ameokoka anaendelea kuiba, amebatizwa anaendelea kuiba.
arabatizwa ariko abandanya umwuga wiwe.
Hii dhambi yake inaitwa kuwa ni dhambi ya asili.
Iki cyaha ciwe ni icyaha cya kameremere, ni icyaha cya kameremere.
Ni dhambi ya asili. Kuna watu wanaishi kanisani, wana vyeo kanisani, lakini wana dhambi za asili.
Hariho abantu bariho mu ishengero bafise ibyubahiro mu ishengero, ariko bagifise ibyaha bya kameremere.
Tabia zako hazikubadilikaga.
Ingeso zawe ntizigeze zihinduka namba, wagumye kwa kundi wari wibereye.
Wewe ni yule yule. Unafunga mlango wengine wasiokoke.
Ni wewe wugariye abandi ntibakizwe.
Ndugu zako wanakujua,
Aba inshuti zawe barakuzi,
majirani tangu zamani wanakujua.
ababanyi bawe barakuzi kuva kera.
Umeingia kanisani, umepewa vyeo,
Uri mu ishengero ufise ibyubahiro, ariko utarahinduka.
lakini haukubadilika. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu atugirire imbabazi.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami atugirire neza.
Neno letu leo linasema nifanye nini
Ijambo ryacu rivuga ati ngire gute nshobore gukizwa?
nipate kuokoka? Tunakamata mfano mwingine wa pili.
Reka dutore uwundi muntu akandi karorero.
Naomba mwanamke mmoja aje hapa.
Umukenyezi, umukenyezi aze.
Mwanamke mmoja aje hapa. Asante dada yangu.
Karibu mushikanje, Imana iguhezagire.
Mungu akubariki. Dada, unipatie ruhusa nikupatie tu kitabia kimoja tu hivi.
Ati umbabarire ndaguhe akarorero k'izina rimwe.
Asante dada. Mungu akubariki.
Imana iguhezagire.
Naomba mnifuate.
Munkurikire,
Naomba mnisikilize.
munyumvirize.
Huyu dada, jina lako nani dada? Ongwa. Dada Ongwa, maombi
Uyu mwishiki yitwa ayo masengesho
yanayo mamlaka.
yafise inkomezi.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu atugirire neza.
Vile mnaona mnafungisha watu ndoa,
Kujya muhezagira ubugeni,
yale mambo mengine ya kula, ya kufanya nini,
biriya byose byo kurya n'ibindi,
yale haiamanishe ndoa.
biriya ntibisobanura ubugeni.
Ndoa ni kile kiapo
Ubugeni ni irya ndahiro, indahiro umuntu arahira.
mtu anaapa, nimekupokea wewe kuwa mume wangu.
Ndakwakiye ngube umugabo wanje.
Tusiende huko sana, muda wetu umeisha.
Ntitugende kure kuko umwanya uduheranye.
Kile kiapo ndicho Mungu anaangalia.
Irya ndahiro ni Imana iraba, n'isezerano.
Kile ni agano, na Mungu anafanya kutokana na ile agano lake.
Imana ikaciboha bivanye n'uko kwizera, bakaba umubiri umwe.
Wanakuwa mwili mmoja. Kama siku moja uliweza kuokoka, wachungaji wakakosa kukufanyia kiapo.
Umunsi umwe warigeze gukizwa, anaweza enda.
Haya kaya, yeye. Wachungaji wakakufanyia kiapo.
Abakozi b'Imana bakakurahiza, Ni byiza cyane.
Hivyo ni vizuri.
Nari kwa perezida w'i Burundi
Peter Nkurunziza,
uwo Peter Nkurunziza,
wanakuwa na ibada kila siku jioni Sunday.
buri munsi ku mugoroba kwa Mungu baba bafise amiga.
Tulianza kujifunga funga sisi, tunajifunga funga wakati wa kusifu.
Twebwe turiboha turiboha, abandi bari guhimbaza.
Mwanaume yule alisimama akasema, ngoja niwaoneshe.
Haca habaho umugabo umwe arababwira ati: "Inge ndabereke."
Alivyoanza kuruka hapo, ndo rais wa nchi.
Atanguye gusimba, ariwe perezida w'igihugu.
Vingine matabia yake sivijui, lakini nikuambie tu kusifu.
Ati izindi ngeso z'uwo muperezida ntazo nzi, mugabo guhimbaza.
Mimi nakwambia tulishangaa.
Ati twaratangaye.
Yule baba akasema na bado.
Uwo muntu aravuga ati: "Ntimurabona."
Akachukua na koti alikuwa amevaa akatoa.
Ikoti arayambura, perezida ashira hajya aho umugore wiwe.
Akampatia mke wake. Baba yule alianza kuruka.
Uwo mu perezida atangura gusimba.
Hatujaruka sisi wote tunasema mimi ndio nani sasa?
Natwe twaciye dutangura gusimba.
Jamani, kama rais anaruka kuna nini tena?
Ati mbega perezida atangiye gusimba, mbega hari biki?
Watu wote tuliruka kama vichaa.
Abantu bose twatangiye gusimba nk'abasazi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiwa mbele za Mungu unajisahau jinsi ulivyo.
Uri imbere y'Imana ntiwiyibagire uko uri.
Unaweza kuwa na masomo, unaweza kuwa na kazi nzuri, unaweza kuwa na sifa zote za mwenye alienea Marekani,
Urashobora kuba warize, ufise akazi keza, ufise ibyubahiro byose,
lakini kama uko mbele za Mungu shuka.
ariko uri imbere y'Imana yururuka ca bugufi.
Unabeba kiburi mpaka na mbele za Mungu jamani. Sasa wewe ni waajabu sana.
Ati ukazana ubwibone n'imbere y'Imana, ati mbega wewe meze gute?
Sasa wewe unakuwa nani sasa?
Wewe urinde?
Tukuite nani?
Tuguhamagare gute?
Utakuwa zaidi ya Mungu?
Mbega uzoba hejuru y'Imana?
Hapana, mnapokuwa mbele za Mungu mshuke jamani.
Iyo muri imbere y'Imana mururuke muvye ku byubahiro.
Wokovu sio hivyo.
Agakiza si uko kameze.
Kama unaona wokovu haujakustahili,
Utarabona ko agakiza kagukwiye,
jamani, haujakazwa.
nta gahato kariko.
Pumzika kwanza nyumbani huko.
Iruhukire muhira kwanza, ikorere ibyo ari byo byose wigombera.
Fanya kila kitu huko. Jamani, huko unapewa uhuru wote.
Aha muri iki gihugu ufise uburenganzira bwose.
Ukitaka kumtumikia shetani kweli atakusaidia sana.
Ugomba gukorera Satani by'ukuri aragufasha.
Mpaka utafika kuoa mwanamke mwenzako.
Naho ugomba umugore nkawe urarongora.
Mpaka utafika kuoa mwanaume mwenzako.
Ugomba kurongora umugabo nkawe uratwara.
Hapana kuja kanisani kama mtu ambaye amekazwa. Kuna nini?
Rero tureke kuza mu rushengero nk'uko umenga twategetswe.
Shuka mbele za Mungu.
Yururuka imbere y'Imana.
Ni siku gani utabadilika?
Ni ryari uzohinduka?
Badilika.
Hinduka.
Na ndio mafundisho tuko nayo hapa.
Nizo nyigisho dufise.
Nasikitika tu juu mambo yaliingiliana ingiliana, sijui niseme nini.
Ndababajwe nuko ibintu byinjiraniye byinjiranira, sinzi ico novuga.
Wakati watu wanasifu,
Igihe abantu bahimbaza,
sio mtu kusimama tu mambo sawa sawa. Mimi hautaniona kanisani kwenye niko na abudu, watu wanajikuta mimi nasimama kama kimuti tu hivi.
si ukugira guta mambo sawa sawa. Ati ntuzosanga ahantu mw'ishengero ndiko mpimbaza ngo uzosanga mpagaze uku nk'igiti.
Watu wanaruka, wanaruka, tunasifu Mungu kweli kweli.
Abantu barasimba bagasimba, tugahimbaza Imana koko.
Haleluya.
Amen.
Vipi nyie?
Mbega bimeze gute?
Sijui ni baridi ya Virginia, sijui ni nini.
Sinzi ngira kabeho ka Virginia, sinzi ngo niki.
Lakini unajua ukiruka baridi itakwenda kabisa.
Ariko usimvye akabeho karaguruka.
Jamani, sisi tunasifu hapa kama watu sijui nini, sijui nini.
Mbona umenga turi guhimbaza nk'uko umenga sinzi ibyo ari byo.
Na wengine sijui wanawashangaa wengine, sijui nini.
Sinzi ngira abandi bari gutangarirwa abandi.
Hapana.
Oya,
Tujaribu kwanza kusifu.
tugerageze guhimbaza.
Ingalau muda umetukimbia hivi, lakini ingalau jamani,
Ati nubwo umwanya wagiye,
tufanane kama tuko mbele za Mungu.
duse n'abari imbere z'Imana,
Tusahau jinsi tulivyo kwanza.
twibagire uko turi.